Kinachoendelea South Africa kiukweli kinaumiza sana. Kunahitaji mabadiliko ya kisheria kwa sababu serikali za Afrika zinapaswa kuja pamoja kujadili hili tatizo. Hii imekuwa too much. Hichi kinachoendelea South Africa kinatutengua na kinatuonyesha, yani kinatutengua sifa ya kuwa sisi kwamba ni watu wema na kinadhihirisha sisi tuna roho mbaya na chuki. Wa South Africa wanajaribu kuonyesha dunia kwamba wana chuki. Kinachoumiza ni kwamba duka zinazomilikiwa na watu weusi kutoka nchi zingine zimekuwa zikivamiwa, kuchomwa na kuibwa na wakipigwa vibaya sana watu weusi kutoka mataifa mengine. Lakini the same same situation inayoendelea South Africa, watu weupe wa Chinese, Wahindi, Lebanoni wanamiliki maduka, hayaibwi, hawavamiwi wala wapigwi. Hii inadhihirisha hali halisi ya Mwafrika ana roho mbaya, chuki na maendeleo ya mtu mwenzake. Mimi nilifikiria kwamba labda wanadili na wale wahamiaji haramu. Sasa kama wanadili na wahamiaji haramu, lilikuwa ni swala la serikali kuweka wazi, lakini ikichukuliwa, ikifika hatua raia wanaanza kuingia moja tu moja, kuanza kupiga na kuua, kiukweli serikali zinapaswa kuingilia kati, kwa sababu sio kwamba makampuni ya South Africa hayafanyi kazi mataifa mengine, yanafanya kazi mataifa mengine. Sio kwamba South Africa wanaishi South Africa peke yao, wako kwenye mataifa mengine. Lakini tangu wameanza haya masuala ya ubaguzi, popote wanapoishi wao hawajabaguliwa kivyo vyote vile. Sasa ikishafikia hali hii, alafu mataifa mengine ya Afrika yanakaa kimya, hii inadhihirisha kwamba hawa mnawapa nguvu. Serikali zinapaswa kuingilia kati. Nimeona video moja, dogo moja Mtanzania alikuwa anapigwa, anauliza nimefanya nini? Wanaendelea kumpiga na masecurity wamemshika, alafu anakuja kujaribu kumsaidia ni kama anamthili kama mtu wa Bangladesh. Yule alikuwa yuko dukani, anamiliki duka Bangladesh, anayepigwa ni Mtanzania, anayemsaidia Mtanzania Mwafrika anayepigwa na Afrika wenzake ni mtu kutoka Lebanoni. Hii siyo hali nzuri. Nimeona video nyingine ni kama wazungu wako kama 10 hivi ama 20 wamevamiwa, wakaanza kutoa mkono, wakaanza kupiga South Africa, wakaanza kukimbia, polisi wakaintervene, polisi wakaingilia. Sasa kwa sera hii ikiendelea hivi, tutapoteza ndugu zetu wanaoishi South Africa wengi sana. Kwa hiyo serikali mnapaswa kuchukua hichi kitendo haraka iwezekanavyo. Yaani kama watu, unajua shida ya serikali na serikali zinaweza kuwa na muungano mzuri, ila kama watu hawana mahusiano mazuri, hayo mahusiano hayana faida kwa taifa. Yaani kama South Africa ina mahusiano na nchi zetu zingine, alafu wa South Africa hawana mahusiano na raia, huo muungano hauna faida. Yaani ikienda far away from this situation, ikienda mbali zaidi ya hapa, embassy ya South Africa na za nchi zingine zifungwe, itoke tu, wadili na mambo yao, kwa sababu haiwezekani mama mmoja anamuuzia chakula Msauzi, amekula kashiba, kashindwa kulipa, anampiga risasi. Huo ni uonezi. Wanadai kwamba wageni ndio wamechukua kazi zao. Wa South Africa ni wavivu, automatically inajulikana hiyo. Ni wavivu, hawapendi kufanya kazi. Wao wanapenda kupewa tu pesa for free. Sasa kama kazi ambazo zimekushinda wewe kufanya, kuja kufanya mtu mwingine, wewe unamuonea wivu. Hii sio hii unapaswa kuwa, serikali zinapaswa kuwa serious. Wakijibu huko embassy zifungwe, wafungiwe na wewe embassy, na wao embassy warudi kwao wafanye mambo yao. Tusibembelezani, tusibembelezani. Yaani kama wanafikiria wao ndio bora kuliko watu wengine, basi serikali inapaswa kuchukua maamuzi magumu ili kutetea raia wao.
Watu kila mtu arudi kwao, na wenyewe makampuni yao yatoke kwenye nchi za watu, warudi kwao basi, period. Lakini kinachoendelea South Africa kinadhihirisha kwamba Mwafrika ana roho mbaya na chuki na Mwafrika mwenzake. Ndio maana hatuendelei, ndio maana tutatawaliwa tu, kwa sababu sisi kwa sisi hatupendani. Alafu mnataka Afrika itaungana kwa staili gani? Haiwezekani dadi. Sisi tutaendelea kutumikishwa, tutaendelea kuwa watumwa tu kwa akili kama za hivi. Haiwezekani yani wewe umuonee Mwafrika mwenzako alafu mzungu yuko pale unamwacha. Haiwezekani.